Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, tayari tumeshamuuliza shekhe maswali takriban matatu, na walillahi alhamdu ni maswali machache lakini ni mengi kutokana na uzito wake, na ninakuomba kuanzia wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia wewe pamoja na mimi, basi tunaomba yatunufaishe maswali haya ambayo yameulizwa, lakini mada nzima pia vile vile itunufaishe.
Amin. Amin ya Rabb.
Na kwa nafasi ya kwangu mimi, moja kwa moja nitakuwa ni mwenye kumwelekea shekhe na kumuomba swali kama hili lifuatalo, au labda pengine katika hali hii ambayo nitakayoweza kumuuliza, na hali hii ndiyo itakayofunga kipindi chetu cha leo. Shekhe, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba maudhui imeeleweka, ni fupi, walilahi alhamdu.
Naam, naam. Alhamdulillah. Naam.
Lakini mimi binafsi nina jambo moja tu basi lililobaki kwako kabla ya kufunga kipindi chetu, kwamba kutokana na hivyo sasa, ni zipi nasaha zako katika jamii ya Uislamu?
Ndio.
Zipi nasaha zako katika jamii ya Uislamu? Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillah, Sheikh Malenga. Kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwashukuru watazamaji wetu ambao wanatufuatilia muda huu wa Masjidi Songea TV online.
Naam. Naam.
Tuwashukuru sana.
Alhamdulillah.
Tuwashukuru sana na Mungu awabariki sana na awabariki wote ambao wamewezesha jambo hili la kheri.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Nasaha zangu mimi, kwanza Waislamu sote tufahamu ya kwamba jambo hili la ikhlas ni muhimu sana.
Naam.
Ni muhimu sana, na sisi hatumfichi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Imran aya 29 anasema, Qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah. Sema Mtume Muhammad kuambia umati wako, in tukhfu ma fi sudurikum, mkificha vile vilivyo ndani ya vifua vyenu, au tubduhu, au mkadhihirisha, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anashajua kila kitu. Na kwa nini asijue? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mungu anajua mpaka kile ambacho wewe unafikiria hivi sasa kula. Mungu anajua mpaka kile ambacho unafikiria hivi sasa kwenda kukifanya. Kila kitu Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo tunasi jamii, tunasihiane kwa maana ya kurudi kwenye ikhlas. Lakini nasaha zangu za mwisho, tunasihi jamii katika jambo la ilmu. Jambo la ilmu, Sheikh Malenga, ni jambo muhimu sana sana sana. Ndio maana yako maneno ya Sheikh mmoja anasema, al-ilmu bila amali jununun, yani mtu kufanya matendo bila mtu kuwa na ilmu, alafu ilmu yake akawa haina matendo. Wako watu ukuta mtu shekhe lakini mzinifu, shekhe lakini mchawi, shekhe lakini dhulma, shekhe lakini ni kinyume na ile ilmu yake. Ndio anasema al-ilmu bila amali jununun, yani elimu bila ya matendo ni wenda wazimu tu. Hata kama mtu atakuwa amesoma Saudia, amesoma Masri, amesoma, muda wa kwamba elimu yake ni kinyume na matendo yake, ni wenda wazimu tu. Akasema lakini mbele, wal amalu bighairi ilmi la yakun, yani matendo bila ya ilmu hayawezi kuwa matendo hayo. Kwa hivyo tunawanasihi jamii ya Kiislamu kwa maana watu wasome ilmu. Haya mambo yanayofanywa leo na mahujaji, kwa mfano kama tumeeleza ya kujipiga mapicha huko Maka na kurusha kwenye mitandao, wakati mwingine Sheikh Malenga watu hawafahamu, mtu hajui kwamba kufanya vile ni riaa. Jamii inataka irudi kwenye ilmu. Ilmu ndio kila kitu. Kisha kusoma ilmu basi utamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajua madhara ya shirki, utajua madhara ya kukosa ikhlas, utajua madhara ya riaa. Lakini ukisoma ilmu pia utajua umuhimu wa ikhlas na matendo yako yatakuwa ni yenye kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa leo mimi nafikiri kwa muda huu inshallah nasaha zangu kwa uchache ni hizo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana Shekhe Ali Hassan bin Zahoro ambaye ni imamu wa Masjidi Istiqama Vingunguti Ilala, Dar es Salaam, lakini pia vile vile ni ndugu yetu ambaye ni shekhe wa kata ya Vingunguti. Watazamaji wangu wa Masjidi Songea TV, leo hii tulikuwa naye shekhe wetu huyu, lakini pia vile vile mada ambayo aliyehudhurisha kwetu Inasema ahamiyatul ikhlas fi a'malina, yaani umuhimu wa ikhlasi katika matendo yetu. Kiukweli ni mada ambayo ni nzito na ni mada pana, kwa sababu moja kwa moja inatakiwa hata kama ikiwa unaliondoa jiwe barabarani unalitupa pembeni, basi iwe kufanya kwako hivyo isiwe ni kwa ria, kwa lengo la kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiukweli, kutokana na umuhimu wa mada hii, ninamwombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema shekhe wetu, ndugu yetu, lakini pia vile vile amjalie Mwenyezi Mungu amsahilishie kwa kila lile ambalo ni kero kwake, lakini pia vile vile kubwa zaidi kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa akatuletea sisi, basi nasi pia vile vile Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kukifuata.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali, nakushukuru sana. Jazakallahu khair.
Shukran. Asante.
Amina.